Halo, naitwa Moses Mkemwa kutoka Iringa Talk Show. Nipo hapa kukushirikisha zaidi kuhusu mashindano ya usomaji wa vitabu ambayo yamekwisha anza. Ni rahisi kabisa kushiriki na wewe unaweza pia kushindana. Unachotakiwa kufanya ni kusoma vitabu vya personal development au maendeleo binafsi visivyopungua viwili ndani ya mwezi. Baada ya hapo, unatakiwa kufuata utaratibu ufuatao. Ni rahisi kabisa. Unatakiwa uende katika email yako au barua pepe. Utakuta kuna maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza ni eneo la anwani ya unayemtumia barua pepe au recipient. Pale utaandika iringatalkshow@gmail.com. Eneo la pili ni eneo la subject au kichwa cha habari. Pale utaandika jina la kitabu unachokisoma, jina la mwandishi wa kitabu unayemsoma na sura ya kitabu uliyoisoma. Kama umesoma sura ya kwanza, utaandika sura ya kwanza. Kama ni sura ya pili na kuendelea, utaandika vile. Sasa tuchukulie umesoma sura ya kwanza, basi utaandika sura ya kwanza. Katika eneo la ujumbe ambao ni eneo la tatu katika barua pepe yako, utaandika kitu ulichojifunza au mambo uliyojifunza katika sura husika. Kwa ufupi kabisa, utatuma email yako kwenda iringatalkshow@gmail.com, nasi tutaipokea kwa ajili ya kufanyia tathmini. Utafanya namna hiyo utakaposoma sura ya pili, utafanya namna hiyo utakaposoma sura ya tatu na kuendelea.
Kumbuka, mtu yeyote anayo nafasi ya kushiriki mashindano haya. Ukipata nafasi ya kuchaguliwa katika tatu bora, utapokea ujumbe wa wito maalum wa kushiriki katika hatua ya mwisho ya mchujo wa kumpata mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu.